Kama mnavyojionea leo ni siku ambayo tumeamka na shamra shamra kuanzia asubuhi. Tumekuwa tukipokea ndege kwa wingi za watalii kutoka nchi tofauti. Kama mnavyojionea hapa tuna chata kama zisizopungua 6 ambazo zimepaki hapa uwanjani. Chata hizi zimeanza kuwasili hapa kuanzia Disemba tarehe 20, na chata hizi zimekuja na watu wale tunaita billionaires, millionaires, watu wenye hela zao ambao wamekuja na hizi chata katika kutembelea mbuga zetu za wanyama. Ujio wa hizi chata, yani KIA kama KIA sasa imerudi katika hali yake ya awali ambayo ilikuwa nayo kabla ya ugonjwa wa corona kutuvamia hapa nchini Tanzania mwezi wa 4 ulivyovamia. Lakini sambamba na hilo, kama mnavyoelewa kwamba ugonjwa huu tayari huko duniani wenzetu wanapata changamoto, lakini sisi kama Tanzania tunalo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa sababu zifuatazo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alitamka rasmi yeye mwenyewe kwamba Watanzania tuombe na tuombee janga hili, na tulifanya hivyo, na baadaye vile vile alitoa vile vile maelekezo kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ameiponya nchi yetu, na kweli nchi yetu imeponyeka kutumia maneno yake yale Mungu aliyompa na ile hekima. Tanzania kama Tanzania imenusurika katika hili gonjwa, na sisi kama wana aviation leo hii ndio haya matunda tunayoyavuna kupitia kiwanja chetu hiki cha kimataifa cha Kilimanjaro. Wote wameingia hapa salama na wameondoka salama, hakuna hata mtu mmoja amekuwa na homa hapa. Na hiyo ni ujumbe rasmi ambao wameupeleka nchini kwao kwamba Tanzania ni nchi ambayo ni salama, Tanzania ni safe, Tanzania ni unforgettable jamani. Wakija huku wanaenda kule wanawaambia ndugu zao, na ndipo hapo tunaendelea kupokea wageni zaidi na zaidi, wanaendelea kumiminika kupitia uwanja wetu wa kimataifa wakielekea kwenye vivutio vyetu ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia ambavyo ni vya Serengeti, Ngorongoro na Manyara na vivutio vingine ambavyo vinatuzunguka katika kanda hii ya kaskazini. Nikiangalia tu statistics za mwezi huu, kwanza kwa mfano leo asubuhi nilikuwa hapa kiwanjani asubuhi tukipokea abiria wa Qatar Airways ambao walishuka hapa abiria 185. Ni wengi, ni wengi kwa kweli, hali inaendelea kuimarika. Tarehe 25 Disemba Ethiopian Airlines nayo ilishusha abiria 167. KLM nayo ameendelea kushusha abiria zaidi ya 100. Kwa hiyo mambo kama mambo hapa kiwanjani yanaendelea kuwa shwari na abiria wanaendelea kumiminika. Kwa kweli tunasema kwamba utalii umerudi, watalii waendelee kumiminika na kuongezeka, kwa maana Tanzania kweli ni nchi salama.
Sisi kama watendaji tunaendelea kusapoti haya yote ambayo yanafanyika. Kwa upande wa mamlaka ya usafiri wa anga uwanja wa ndege Kilimanjaro, tuko tayari na tumejiandaa vya kutosha. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Tanzania umehakikisha kwamba kuna miundombinu ya kutosha hapa uwanjani ikiwemo rada ambayo wote mnafahamu kwamba ipo hapa Kilimanjaro. Kwa hiyo usalama umeongezeka katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, jambo ambalo limezidi kuwatia hamasa wageni na operators wote wa ndege ambao wanakuja kutua katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, wakiamini kwamba wakiingia ndani ya eneo hili ambalo tumekasimiwa kutoa huduma za usafiri wa anga watakuwa salama.
Kuja kwa ndege hizi nyingi kwa kiwanja chetu cha Kilimanjaro zinatoa picha kwa ujumla wake kwamba Tanzania ni sehemu moja ya amani sana. Tanzania ni sehemu moja ya usalama sana. Serikali yetu ya Tanzania ni serikali ambayo inawajali wananchi wake, inawajali wananchi wengine wote na inawajali sana watalii na watu wote ambao wanatembelea Tanzania. Kwa hiyo inatupa picha kwa ujumla wake kwamba ni sehemu salama ya kuitembelea Tanzania na hakuna tatizo lolote ambalo watu ambao wanaweza kulipata kwa watu wote ambao wanakuja kutembelea hapa Tanzania. Kwa hiyo tunapenda kuendelea kuwakaribisha sana watalii wote na wageni wote hapa Tanzania. Na especially hapa Arusha tuna maeneo mengi sana ya kiutalii. Kuna watalii wengi wanakuja. Kwa hiyo kupitia hichi kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro, watalii endeleeni kuja kupitia kiwanja hichi ili muendelee kufurahia basi mali asili zetu wala rasilimali zetu.